Ilikuwa vifijo na nderemo kote nchini wakati wanafunzi bora waliposherehekea matokeo yao yaliyotangazwa hivi punde ya mtihani wa darasa la nane KCPE ambayo yametolewa siku 17 pekee baada ya kukamilika kwa zoezi hilo. Na huku matokeo ya zoezi hilo yakianza kubainika, serikali imeridhika kwamba marekebisho makhsusi yaliyotekelezwa katika sekta ya elimu yameanza kuzaa matunda, ambapo mtihani wa mwaka huu ulikuwa wa mwaka wa nne tangu serikali kuzindua sera thabiti zenye lengo la kukabiliana na udanganyifu kwenye mitihani. Watahiniwa 1,083,456 walifanya mtihani wa mwaka huu kutoka idadi ya watahiniwa 1,052,344 waliofanya mtihani huo mwaka jana. Watahiniwa 927,789 walifanya mtihani huo mwaka 2015, ilhali watahiniwa 942,021 walifanya mtihani wa KCPE mwaka 2016. Mwaka huu matokeo yanabainisha kwamba nchi hii inakaribia kuwafikia usawa wa kijinsia, huku wasichana 539,874 na wavulana 543,582 wakifanya mtihani wa mwaka huu ikilinganishwa na wavulana 467,904 na wasichana 459,885 waliofanya mtihani wa darasa la nane mwaka 2015. Pia idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani huo wakiwa wajawazito hasa katika kaunti ya Kilifi ilipungua, ambapo idadi ya watahiniwa wengi wajawazito mwaka uliopita katika kaunti ya Kilifi iliwashangaza wadau wengi wa sekta hiyo. Hata hivyo, idadi ya wanafunzi waliopata zaidi ya alama 400 imepungua, huku watahiniwa 9770 wakiweza kupata alama hizo ikilinganishwa na watahiniwa 11,559 mwaka uliopita. Mwanafunzi bora zaidi kwenye mtihani wa KCPE mwaka huu alipata alama 440 huku watahiniwa watatu wakipata alama 439 kila mmoja, ilhali watahiniwa wawili walipata alama 453 kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.